Arise,
And shine.
usiogope.
Amini tu.
Kwa majina naitwa Michael Shola Mzinga.
Unaitwa?
Michael Shola Mzinga.
Ndio.
Mimi naishi hapa Kawe.
Ndio.
Yaani mwanzo kabla sijajua madhabahuni haya, nilipomwoa mke wangu, tulikuwa tunatafuta mtoto kwa mwaka mzima tulikuwa hatupati.
Ndio. Mwaka mzima.
Mwaka mzima tulikuwa hatupati mtoto.
Ndio.
Tumehangaika na tumeenda kwa waganga, imeshindikana.
Ndio.
Lakini tumekutana na watu sahihi, wametuambia nendeni kanisani kwa Bulldozer Mwamposa.
Wakakwambia nendeni kwa Mwamposa.
Ndio.
Kipindi hicho ulikuwa huijui hii madhabahu.
Kipindi hicho nilikuwa sijui.
Ehe.
Sasa baada ya hapo kufika madhabahuni haya, mwaka juzi mke wangu alipata ujauzito na amejifungua na mtoto wa kike.
Ndio. Tayari mna mtoto wa kike.
Tayari na mtoto wa kike ana miezi 7 kwa sasa hivi.
Pigie Yesu Kristo makofi. Watu wa Mungu, hayo makofi hayatoshi kwa Yesu. Wangapi wanasema lazima na mimi nitoke na ushuhuda leo? Unaamini? Amen. Michael, umefurahi?
Nimefurahi sana. Na ushuhuda wa pili, hapo hapo nilikuwa nahangaika huku nafanya kazi, lakini vipato vyangu vilikuwa vinaenda tu bila mafanikio yoyote.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya kujiunganisha haya madhabahu, mpaka sasa nimeanza kujenga na sasa nimeanza tena kununua vifaa vya uvuvi.
Ndio. Umenunua vifaa vya uvuvi. Kwa sasa hivi mambo yako yameenda vizuri.
Ya, nataka yameenda vizuri na ninamshukuru Mungu sana kwa hilo.
Pigie Yesu makofi. Michael, Mungu akubariki sana.
Amen. Michael Shola is here glorifying God. What the Lord has done to him, he said, for almost a year, he and his wife were searching for a child with no avail. So he came here, it was in 2023, and connected himself to the altar and used anointing water and anointing oil. Behold, as we are speaking now, Michael, they have already got a child, and the child is 7 months old. And again, he said he was also struggling in economy with no improvement. But after connecting himself to the altar, now Michael is building a house, and again he managed to buy instrument in fishing.
Yes.
Glory be to Jesus.
Pigie Yesu Kristo makofi. Mungu akubariki sana Michael.